Katika mambo ambayo kidogo sijajua yeye atachukulia vipi, tumsikie. Sheikh Mkumba, tunaenda katika mwaka wa uchaguzi na mengi sana yanajitokeza. Wengine wanakuambia watendewi haki, wengine wamejitoa kwenye vyama. Wito wako ni nini kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Huwa wanasema kwamba dini na siasa vitu viwili tofauti, lakini mimi naweza nikaikrashi kauli hapa kwamba huu usemi hauko sawa. Huwezi kusema dini na siasa vitu viwili tofauti, kwa sababu siasa inawapata watu na dini inawapata watu. So, ukisema dini na siasa vitu viwili tofauti, inabidi pia uwatenganisha watu. Watu wa siasa wawe watu wa kivyao, maana yake wana Mungu wao, na watu wa dini wawe kivyao, maana yake wana Mungu wao. Lakini kama Mungu ni mmoja, yeye ndo kapanga dini, yeye ndo kapanga tawala za kibinadamu, vipi unatenganisha? Lakini pia jambo la pili, unatenganishaje dini na siasa ikiwa huyu mwanasiasa akipata nafasi ya utawala anaapishwa na kitabu cha dini kulingana na dini yake? Unatenganishaje hapa dini na siasa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake dini na siasa ni kama uji na mgonjwa.
Kama uji
Na mgonjwa ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Sasa kwa sababu umenileta kwenye swala la siasa baada huko kwenye dini, twende. Ni kweli tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, na si mwaka wa uchaguzi tena, tunasema mwezi wa uchaguzi kwa sababu tumebakisha miezi miwili mitatu tu tuingie katika uchaguzi. Ni watake wa Tanzania kwa pamoja na kwa umoja wetu, pasi na kujali dini yako, madamu wewe ni Mtanzania, twende tukashiriki uchaguzi. Watu tukashiriki uchaguzi, kwa sababu kwanza ni haki yetu ya kimsingi. Mama yetu Mariam, narudi kwenye dini kidogo, turudi kwenye siasa, ndio maana nikasema ni kitu kimoja, huwezi kutenganisha. Alipozaliwa alitafutwa mlezi wa kuweza kumlea, kwamba nani atamlea mama Mariam, nani atamlea? Lakini wacha Mungu waliopo wakati ule wakasema hatuwezi kumkabidhi tu kwamba fulani lea, wakasema tutapiga kura, kura itakayomwangukia kuzidi huyo ndio atapewa jukumu la kumlea. Na sisi tunataka uongozi, tunataka rais, tunataka wabunge, tunataka madiwani, tunawapataje? Lazima tupige kura. Kwa hiyo kura ilipigwa, akapatikana mlezi wa Mariam. Lakini si hivyo, yuko nabii anaitwa Nabii Yunus. Huyu alipatwa na dhoruba ndani ya bahari, ikapelekea chombo cha kipanda kuyumba. Abiria na mabaharia baada ya chombo kuyumba wakasema tupige kura, baada ya kutupa kila kitu, mizigo yote, ili kuweza kupata amani ya chombo, lakini amani haikupatikana. Wakasema yawezekana miongoni mwetu kuna mtu ana gundu. Vijana wanasema hivyo, gundu. Ehe. Sasa wakajiuliza nani atakuwa na gundu? Huyu Yunus nabii wa Mungu anawezekanaje kuwa na gundu? Kwa sababu tupige kura, mwenye gundu tumtupe baharini. Ikapigwa kura. Nazungumzia ubora na umuhimu wa kura. Ehe. Ikapigwa kura. Kura ya kwanza ikamwangukia Nabii Yunus kwamba yeye ndio mwenye gundu, atoswe baharini. Wakasema hapana, haiwezekani, huyu mcha Mungu bwana, gundu inakujaje? Ikapigwa kura ya pili, ikamwangukia yeye. Wakasema tena hapana, yawezekana tumekosea, turudie. Ikapigwa kura mara ya tatu, ikamwangukia yeye. Akasema hapa hakuna namna, atoswe baharini. Akatoswa. Kumbe yote ilikuwa ni mipango ya Mungu. Hapa nimeenda kiuchache, ni kisa kirefu, lakini nimezungumzia umuhimu wa kupiga kura. Kwa hiyo ukiwa kama Mtanzania umetimiza miaka 18, sheria inakutaka kuwa wewe ni mpiga kura halali, ima kuchagua ama kuchaguliwa. Kwa hivyo tunapaswa Watanzania twende tukapige kura, na baada ya kupiga kura tusubiri kupokea matokeo ya nani amekuwa kiongozi wetu. Aliyezidi kura kama ilivyokuwa wenzetu zamani ndo anapewa mamlaka, na aliyepungukiwa kura atajipanga kwa wakati mwingine. Kupiga kura ni lazima. Twende tukapige kura kwa sababu ni haki yetu. Kama kuna watu kama ulivyosema kwamba wanalalamika, wamedhulumiwa, wameonewa, sijui malalamiko yao wameonewa katika lipi, wamedhulumiwa katika lipi, lakini tangazo la upigaji kura ni la kila raia wa Tanzania aliyetimiza miaka 18. Sasa huyu anasema kaonewa, kadhulumiwa, kakatazwa kupiga kura, kaambiwa asishiriki kupiga kura, ama kaambiwa asishiriki kugombea ili kupigiwa. Sasa labda nijue hapo kama ameambiwa asipige kura na alikuwa raia wa Tanzania, huyu kweli kaonewa na ana kila sababu ya kudai haki yake. Na kama kaambiwa hastahili kuchaguliwa, aliyekuwa ni Mtanzania na amefikia umri wa kuchaguliwa, atakuwa kaonewa. Sasa sijajua hao wanaoniambia wameonewa, labda wana vigezo gani vya kusema wameonewa, sababu nchi yetu ni nchi huru na ni nchi ya amani, na amani haiji ghafla, amani inatengenezwa. Wazee wetu walikaa chini wakaitengeneza amani tuliyokuwa nayo.
Wazee wetu walitulia wakaienzi amani iliyokuwa nayo. Kadhalika na sisi vijana ni wakati wetu kutulia, kuenzi na kuiendeleza amani iliyotengenezwa na wazee wetu. Ni aibu wazee wametulia wakaitengeneza amani ambayo mimi na wewe imetufikia, alafu sisi kwa tamaa za shilingi mbili tatu, kwa maneno ya watu waliokosa busara, twende tukaibomoe amani. Utakuwa ni ujinga wa hali ya juu. Tunapaswa kuilinda amani yetu. Tanzania ni nchi yetu, Tanzania ni nyumbani kwetu, Tanzania ni makazi yetu, Tanzania ni makimbilio ya watu walioharibikiwa na amani. Tukiibomoa Tanzania, wenzetu waliokosa amani watakimbilia wapi? Ni ujinga mkubwa kunyia kambi unaolala.
Naam, kweli kabisa.
Twende tukapige kura.
Twende tukapige kura.
Twende tukapige kura. Na nasisitiza, twende tukapige kura. Na hii ni lazima kwa sababu ni haki yetu. Unajua kuna haki zinazochukiwa na kuna haki za kawaida za kupendwa. Zipo haki za hivyo. Hii ni moja ya haki. Ukichukia umeichukia kwa sababu utakwenda kuchaguliwa usiyemtaka. Pengine kula yako ingekuletea unayemtaka. Kwa hiyo ukisema sipigi kula, wengine watakwenda watapiga, na wao watakaopiga hawatakuchagulia wewe kiongozi, ila baada ya kuchaguliwa huyu atakuwa kiongozi wako pia, japokuwa hukutaka kupiga kura. Kwa hiyo ni muhimu kupiga kura, ni muhimu mno. Muhimu, muhimu mno.
Bwana Sheikh Mkumba, nataka nikuulize swali hili.
Naam.
Moja kati ya watu kwenye chama tawala ni wengi sana mno.
Ndio.
Alikuwa ni ambasada wa Cuba, namzungumzia Mheshimiwa Humphrey Polepole, lakini poa na Askofu Gwajima akizungumza kwamba kwenye uchaguzi huu kuna masuala ya udini. Umeona, na yeye umefafanua vizuri, lakini Polepole yeye anakuambia anahimiza Watanzania wanabidi waandamane kurekebisha katiba ya CCM ya chama chake kile pinzani, lakini pia uchaguzi anaona si wa haki. Kwa watu hao wawili una kipi cha kuzungumza?
Kwa kuwa umeniuliza, lakini sikuwa na sababu ya kuweza kulisema, ila kwa sababu umeuliza na unapaswa kulifahamu, si wewe na Watanzania pia wanapaswa kufahamu. Tunapozungumzia uchaguzi umetawaliwa na udini, sielewi wanakusudia nini, kwamba wapiga kura wote ni Wakristo ama wapiga kura wote ni Waislamu ama wapigiwa kura wote ni Wakristo ama wapigiwa kura wote ni Waislamu.
Wanadai viongozi wa Kiislamu wengi kuliko Wakristo.
Tuseme huu ni upopotenge wa akili. Kwa mwanadamu mwenye akili sawasawa hawezi kuthubutu kuyazungumza haya, kwa sababu nchi yetu katika masuala mazima ya dini imeweka 50-50. Hakuna dini ambayo imependelewa hapo, kwamba ukisema Waislamu wamezidi wengi, wapi? Mkoa gani? Mahala gani? Nchi yetu ina kanda, nchi yetu ina makabila, nchi yetu ina utaratibu. Kuna mahala, mfano leo tukienda labda mkoa wa Kilimanjaro, manake wengi ni Wachaga. Sasa wakipatikana wagombea udiwani wa kata 6, 7, 8, 10 Wachaga, utasema mmeleta ukabila kwa sababu hao wote ni Wachaga, au ni kwa sababu ile kanda ni Wachaga wengi? Na ukija kwenye upande wa kidini, kuna baadhi ya maeneo Waislamu ni wengi na kuna baadhi ya maeneo Wakristo ni wengi. Kwa hiyo mahala ambapo Waislamu wako wengi, maana yake hata wale wanaowania uongozi wengi watakuwa Waislamu ikiwa wanakidhi vigezo. Na kuna mahala kuna Wakristo wengi kuliko Waislamu. Mahala hapo pia watakaojitokeza kuwania uongozi ni dhahiri wengi watakuwa Wakristo, kwa sababu ndio wengi waliopo pale. Ikiwa wanakidhi wanapaswa kuchaguliwa. Kwa hiyo wakileta hoja ya udini kwa vipengele hivi, hapana, labda kama wana lao lingine nyuma ya pazia, lakini kuhalisia nchi yetu kwa 50-50, na kama unavyoona Rais wa Tanzania mpaka sasa na anayekwenda kuwania awamu nyingine ni Muislamu, lakini mtazama makamu wake ni nani? Si Muislamu. Kwa nini asimweke Muislamu mwenzake kama hoja ni kwamba nchi hii labda inakwenda kutawaliwa na Kiislamu zaidi? Kwa hizi ni hoja za kitoto. Hizi ni hoja za kitoto, hazina mashiko. Niseme hii ni nchi ya kidemokrasia na sio nchi ya kidini. Yoyote mwenye sifa, tazama walioteuliwa. Sawa, nimetolea mfano kwamba ukiona mahala kuna Waislamu wengi, basi eneo hilo chimbuko lake, asili yake ni Waislamu wengi. Sasa kama Waislamu wengi pale, lazima watakaochaguliwa wawe wengi. Na ukiona sehemu kuna Wakristo wengi, maana chimbuko lake wapo wengi. Lakini mtiririko wa utawala wa nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi inayofuata utawala bora na si utawala wa kidini. Kwa hawa labda wana vijisababu vyao, Lakini kwa nchi hii havipo. Wazee wetu walituwekea misingi imara ya amani kupitia udini mpaka ukabila. Kwa Tanzania hakuna. Tutawapokea wakimbizi, lakini kamwe hatutopokea Watanzania kwa wakimbizi nchi nyingine kwa sababu ya chokochoko za watu. Naam.
Naam, Sheikh Mkumba, una kipi cha kumalizia?
Ndio. Nimalizie.
Wache ukapumzike.
Kwa kumalizia, tukibaki hapa kule kwenye dini nilisema tushiriki sana dua, tufanye sana ibada, tumuogope sana Mungu, tumche sana Mungu, tuiache dunia kabla dunia haijatuacha. Kwa sababu mwanadamu uko duniani, ukiwa hiki ni kituo tu cha kupita, kuna mahala utakwenda baada ya hapa, na kule mahala panahitaji maandalizi, na maandalizi yake hayafanywi kule, yanafanywa hapa. Tukirudi kwenye siasa, tuwaambie twende tukapige kura, kwa sababu ni haki yetu na kila mmoja anapaswa kumchagua kiongozi anayefaa. Tanzania ni nchi ya amani, tuendelee kuitunza amani yetu, tusidanganyike na maneno ya watu wanaotaka kukinukisha. Mfano, nataka kusahau tu jambo moja hapa. Hawa ambao umewataja, wapo wengine ambao hukuwataja. Yuko mfano, kuna mtu mpaka sasa serikali inamshikilia, anaitwa Tundu Lissu. Huyu anahamasisha watu waandamane, watu wasishiriki uchaguzi, na fina chama chake pia amekitoa kwenye kushiriki uchaguzi. Sijui kama amekitoa kidhati ama amekitoa mdomoni afu nyuma ya panzia wanashiriki. Tutaona ikifika tarehe ya kutiki ndio tutakuta pale wapo hawapo. Lakini wanahimiza maandamano kwamba watu waandamane, wapingane na serikali, watu waandamane, wapinge uchaguzi. Mimi niseme huu ni ujinga. Kwa nini ujinga? Wakati Tundu Lissu anatuambia tuandamane, si wa Tanzania, yeye mkewe yuko Ubelgiji. Sisi wake zetu waandamane, wapigwe mabomu, wapigwe virungu, wavunjwe miguu. Yeye mke wake anakula bata Ubelgiji. Lakini wakati huo anataka watoto wetu sie waandamane, yeye watoto wake wako Ujerumani. Tena wanasoma. Sisi wakwetu ndio kupigwa na jua, wakwetu ndio kupigwa na mabomu, wakwake wasome. Kama anahitaji maandamano, amlete mkewe kutoka Ubelgiji, awatoe watoto wake Ujerumani, alafu yeye akae mstari wa mbele, sisi tutamsupport, tutaandamana kwa sababu tunaona kweli huyu anahitaji maandamano. Lakini maandamano haya ya kuwaandamanisha wavimba macho alafu wakwako wanalipwa mshahara Ujerumani, hii hapana. Nawaambia Watanzania walikatae hili na walione hili, wamwambie Tundu awalete watoto wake hapa, amlete mkewe hapa, alafu aitishe maandamano, na yakiitisha maandamano asipande ndege naye kwenda Ubelgiji, aite maandamano afu yeye ndo ayaongoze, awe mstari wa mbele, sie tufuate, tutakuwa tayari kufuata.
Awe mstari wa shike bendera.
Na huu ndo uzalendo wa kweli. Haiwezekani uzalendo wa kuwaumiza watoto wa wenzako, watoto wako wewe wanakula bata, haiwezekani. Kuna wasii wa Tanzania tuachane na upuzi wanaosema kitanuka wakakinukishe kwao, lakini hapa Tanzania ni nchi ya amani na amani yetu itaendelea kuwepo biidhinillah. Twende tukapige kura tukawachague viongozi waliokuwa bora kwa maslahi ya taifa na amani yetu.
Naam, inshallah. Ni maneno ya Sheikh Mkumba. Sheikh Mkumba, shukrani sana.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Isa, tumezungumza sana.
Nashukuru sana.
Tutakutana tena wakati mwingine.
Hamna tabu. Mungu atuweke hai.
Inshallah.
Asante sana.